Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, karibuni kwa ibada yetu ya siku ya leo. Tuwe na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza, atatubariki, atatuinua mioyo, atatuelekeza kwenye kiti chake cha enzi ili tuweze kuondoka katika kanisa hili tukiwa na uhakika wa kukutana na Bwana. Tuombe pamoja. Baba Mtakatifu, katika utatu wako tunakushukuru kwa sababu umetuongoza siku kucha na ukaona kwamba tunastahili kuja machoni pako, malangoni mwako, ili tuweze kusikiza neno lako lile ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu. Kimuinua mkononi mwako mtumishi wako ambaye umempaka mafuta yako matakatifu, ili ule ujumbe ambao umeweka moyoni mwake na kinywani mwake uweze kutubariki, uweze kutugeuza, uweze kutuonya na kutufundisha. Tukushukuru sana kwa sababu ya nyimbo zote zitakazoimbwa hapa na chochote kitakachotendeka humu. Mwenyezi Mungu, tunaomba kwamba kiweze kukubariki wewe, kwa sababu lote tunalofanya hapa ni kwa minajili ya kukutukuza wewe. Tutakuomba kwamba uanze nasi na ukamilishe nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana wa Yesu Kristo na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Heri yenu ninyi nyote iwapo watu watawachukia, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Bwana yetu wetu na mbinguni. Wote pamoja. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, tuhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na tuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliye.
Tatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Tutaimba wimbo wa furaha, Jubilate, Zaburi ya 1. Simame. Nitapita kando kando kwa shukrani.
Naingia ndani mwake na kusifu, nitasema hii ndio siku Bwana aliyoifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha.
Somewe Zaburi ya siku, tukae.
Zaburi yetu ya siku ni Zaburi 52. Psalms 52. Nasoma. Kwa nini kujisifia uovu, ewe jabari? Wema wa Mungu upo siku zote. Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa mabaya kuliko mema, na uongo kuliko kusema kweli. Umependa maneno yote ya kupoteza watu, ewe ulimi wenye hila. Lakini Mungu atakuharibu hata milele, atakuondolea mbali, atakunyakua hemani mwako, atakung'oa katika nchi ya walio hai. Nao wenye haki wataona, wataingiwa na hofu na kumcheka. Kumbe huyo ndiye mtu yule asiyemfanya Mungu kuwa nguvu zake, aliutumainia wingi wa mali zake na kujifanya hodari kwa madhara yake. Bali mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu. Nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele, na kushukuru milele kwa maana umetutenda. Nitalingojea jina lako kwa kuwa ni jema, mbele ya waacha Mungu wako. Tusimame kwa utukufu na Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, na hata milele ndivyo. Amen.
Kwaya tupatie wimbo tukiwa tumesimama hivyo.
287 tutaimba. Na Yesu atakuja, vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja, vumilia, vumilia, mbinguni Mungu aliko, mwamini Mwokozi wako, nawe utafika huko. Vumilia, vumilia, ikikucheka dunia, vumilia, vumilia, Mungu atakuvisha. Vumilia, vumilia, hataweza kukushinda. Bwana Yesu akulinda, roho yako akupenda. Vumilia, vumilia, na ukiwa hatarini, vumilia, vumilia, dhiki nyingi duniani. Vumilia, vumilia, vyatupasa kuyakuta majaribu na matata, na Bwana kutuficha. Vumilia, vumilia.
Somo letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ni ya 15 Mstari wa kwanza hadi wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio, na jinsi ya maachilio ni hii: kwa mkopeshaji na akiache alichokopesha mwenzie, wala asimulipize mwenzie wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Waweza kumtoza mgeni, lakini kila uachio kwa nduguyo mkono wako utamwachilia, lakini hawatakuweko maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo. Mungu wako aimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kama ikiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango ya mojawapo, lakini nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajio. Jitunze msiwe na neno lisilofaa mioyoni mwenu, kusema lisilofaa mioyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio. Jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye atamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Kwa maana masikini hawatakuwemo katika nchi milele. Ndipo ninapokuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Na hili ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu.
Somo la pili linapatikana katika Matendo ya Mitume mlango wa 27 kuanzia mstari wa 13. Matendo ya Mitume 27 kuanzia mstari wa 13. Nami nitasoma. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache Ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Yurakilo umekaribia. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti. Wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika. Basi tukakata tamaa ya kuokoka. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwaminie nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu nawaambieni Mungu. Tarudia mahali hapo. Basi nawaambieni changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyowaambia. Lakini hatuna budi kumpwelewa katika kisiwa kimoja. Hata usiku wa 18 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu, wakatupa bildi, wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena, wakapata pima 15. Wakachelea tusije tukapwelewa mahali penye miamba, wakatupa nanga 4 za tezi, wakaomba kuche. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kama kwamba wanataka kutupa nanga za omo.
Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua, wakaiacha ianguke. Na hilo ndilo somo.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunakuja mbele zako asubuhi hii na mioyo ya shukurani ya kwamba utanena nasi, utatuhimiza, utatuwezesha kutenda mapenzi yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Namshukuru Bwana kwa asubuhi hii njema ya kwamba ametuwezesha akatuleta mahali hapa tuweze kusikia kutoka kwake, aweze kutukumbusha, aweze kutuelekeza. Jina langu ni Gloria Abigael Tabu, kasisi wa Nandereka Parish. Ujumbe wetu wa leo ni kuwa jamii yenye sifa, jamii yenye kumhimidi Bwana katika nyakati za korona, katika mikakati yetu ya kipastoria. Kwa utangulizi, wapendwa wadada na wandugu, namshukuru Mungu ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ameleta mipango iliyo mema katika sehemu za maombi na Mbale ikiwa mojawapo. Naye akinena nasi leo anatukumbusha ya kwamba sisi ni kanisa lake, sisi ni bi harusi wa Kristo. Na katika nyakati hizi ambapo tumeingia katika korona, mambo mengi tuliona ni tofauti yanafaa kuwa ya kawaida katika maisha yako, katika maisha yangu. Je, tunajiuliza ya kwamba tunaishi katika kizazi kipi? Najua wengi tungependa kusema ya kwamba tunaishi katika kizazi ambacho ni dijitali, sivyo? Tuna simu za rununu, tuna mambo mengi. Na je, tukiishi katika kizazi hiki, maadili mema ya jamii yapo wapi katika maisha ya Mkristo? Katika dayosisi hii tunajua ya kwamba mwaka huu tunasema ya kwamba tunasimama na ahadi zake Kristo ambazo ni nyingi katika masomo ambayo tunasoma, hata yale ambayo tumesoma leo. Katika Biblia zetu tumesoma ya kwamba kulikuwa na vizazi vingi vilikuja vikapita vikaenda, na sisi tupo. Na Bwana alieleza vizazi hivi akasema ya kwamba wengine walikuwa ni watundu, ni wenye shingo ngumu, ni wenye kulalamika. Je, mimi na wewe tukiwa kizazi hiki ambacho ni dijitali tuko wapi? Tukiwa kizazi ambacho kinaleta sifa kwa Kristo na utukufu. Katika wakati huu tuko katika maboma yetu, Mungu ametupa nafasi ya kufikiria kibinafsi, kama kina baba, kama kina mama, kama watoto, ya kwamba tusiwe watu wa kuwa tunalalamika.
Nilisoma mahali ikisema ya kwamba katika wakati huu wa korona kuna kina baba ambao wanaona ya kwamba wamegandamizwa. Kwa sababu gani? Wanakaa nyumbani masaa marefu kuliko kawaida. Wanajua vile kina mama wanapiga kelele na watoto, fanya hili, fanya lile. Hali ya uchumi pia imekuwa ngumu. Na mwandishi wa sehemu niliyosoma anasema ya kwamba sasa baba huyu anaona ya kwamba ana mama, ana watoto katika boma ambao si wa kawaida. Sababu gani? Kila mtu anaomba, baba pesa, baba nini, wamekuwa si watu wa kawaida. Na je, tukiwa kizazi ambacho ni cha sifa, sisi ni wale ambao tunakuamilia njia za kitambo. Tulikuwa tukifanya hivi na tunataka kufanya hivyo. Na je, njia hizi kama sizo ambazo zinampendeza Bwana na Roho Mtakatifu? Yeremia akasema katika Yeremia 6:16 ya kwamba anasema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Wapendwa, tujihadhari tukisema hatutaki kwenda katika njia hiyo ama njia hizo ambazo zinapendeza, hatuwezi kuwa kizazi chenye sifa. Katika wakati huu ni wakati ambapo kanisa la Kristo, pastolia yetu inafaa kuwaleta watu wote pamoja. Tumewatenga wengine. Wakati wa korona unasema ya kwamba tuwalete wote, kwa sababu tunasoma Isaya alisema ya kwamba njooni tusemezane. Mungu yupo. Wengine wakati huu tumejipata tukilalamika kwamba Mungu yuko wapi katika hali hii, lakini yeye anajua, anatazama, anatusikiza. Muniruhusu katika nafasi hii nimlinganishe Mungu na mkufunzi ambaye anamtizama mwalimu ambaye mwanafunzi ambaye anafanya somo la kufanya kitu akiona, practical lesson. Na kwa sababu mkufunzi anajua vyema, akikutizama anajua ni nini utaenda kufanya kabla hujafanya, kwa sababu ya vile ulivyoanza. Na Mungu naye anatutizama, anajua mwelekeo wa korona, sio ya kwamba hayupo. Kwa hivyo tukielekea, anatukumbusha katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 10:21 ya kwamba yeye ndiyo sifa yenu, yeye ndiye Mungu wenu aliyetenda mambo ya ajabu mlioyaona na macho yenu. Na asubuhi hii huyu Mungu anasema ya kwamba katika hali yenu ya korona, mimi ndiyo sifa yenu, mimi ndiye Mungu wenu, ninaenda kuwatendea mema kwa sababu nilitenda mambo makuu mlioyaona na macho yenu. Zaburi za leo zilikuwa 2:52 na 53. Ya kwanza, Mungu anatukumbusha ya kwamba kuna wale tukitaka kuwa watu wa sifa, tusiwe kama walio katika Zaburi 52 wanaojisifu kwa matendo ambayo wametendea watakatifu wake. Na tukiwatizama tunaona ya kwamba wamefaulu, lakini anasema tizameni, nitakuja kuwaadhibu na kwa watakatifu wangu nitaleta ukombozi. Katika mstari wa 8 akasema, lakini mimi ni mzabibu katika nyumba ya Bwana. Tukiwa zabibu, mti wa muhimu sana. Wanaojua zabibu inafanya kazi gani, ya kwamba tutakuwa watu ambao wana msimamo katika utakatifu wetu. Tutakuwa watu wa karibu na Mungu. Wengine wakati huu wanafurahi, wanasema nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha, na wanafurahi ati kanisa imefungwa. Bwana asifiwe. Utakuwaje karibu naye na wewe unafurahia Yale ambayo si mazuri kwa kanisa lake Kristo. Wengine tunajiuliza na wengine wanasema oh, corona ni kwa sababu ya 4G, 5G, sijui nini na nini, Waingereza walifanya nini. Hayo yote si muhimu. Tukiwa kanisa la Bwana ambao tunaweza kusifu, ni tuwe na misimamo thabiti. Tuna nyakati sasa za kukaa nyumbani, kuomba katika maboma yetu, kusoma Biblia. Je, tunatumia wakati huu namna gani? Tuna wakati wa kuimba nyimbo nzuri za kuleta ushindi. Nyimbo kama twendeni askari watumishi wa Bwana. Tukiwa askari, je, tuna nafasi ya kuangalia kando kando katika safari yetu? Tuna wakati wa kuangalia nyuma kama askari? La, ni lazima tuangalie mbele na tuimbe nyimbo za kuleta ushindi na utukufu. Mimi na wewe tukijihesabu ya kwamba tuwaanglikana thabiti katika nyimbo standard, nani anaweza kuimba zaidi ya nyimbo 500 bila kusaidiwa? Bwana asifiwe. Hatuwezi. Tunanunua vitabu, tunaviweka, tunajua nyimbo chache. Ni wakati wa kuweza kumsifu Bwana kutumia nyimbo hizo. Tuna maelekezo ya afya, tuna maelekezo ya serikali, wengine tunakataa kuyafuata. Je, tukiweza kusafisha mikono yetu na mioyo yetu kama kizazi ambacho ni cha kusifu, tafadhali Bwana atusaidie tuweze kusafisha mioyo na vitendo vyetu kwanza. Tukisoma Biblia ya kwamba ipate nafasi katika maisha yetu. Zaburi ya pili 53 inasema ya kwamba mpumbavu anasema katika moyo wake hakuna Mungu. Na mimi na wewe tukiwa na vitendo vingi vya ufisadi, ukarabati mwingi ambao unaleta aibu katika kanisa ya Bwana, je, Mungu yuko katika maisha yangu? Na msifu katika vile ninavyofanya? Kuna matendo ambayo hayapendezi tukitaka kuleta sifa katika nyumba ya Bwana katika kizazi hiki. Tukikumbushwa kwamba Roho Mtakatifu ana tunda lake. Tunakuwa na shuhuda, saa nyingine tunasifu na tunasema Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Na saa nyingine imeleta ubinafsi, kujifikiria ya kwamba mimi, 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 na wengine tunakuwa na wivu kwa sababu wengine wanafanya vyema kuliko sisi. Wengine tunakuwa na kiburi, kama si mimi kwaya haiwezi kuimba, sivyo? Bwana asifiwe. Kama si mimi hiki. Kizazi cha sifa, tunamtukuza Bwana. Mojawapo ya jambo ambalo linapatikana katika ugonjwa wa korona ni kukosa kupumua vyema. Maboma yetu mazuri, nyumba za kukaa nzuri, maboma mazuri Bwana ametubariki nayo, tuyatumie kuomba, kumchezea Bwana, kumsifu. Tuangalie ni jambo gani tunaweza fanya la kumletea Bwana utukufu. Wengi tumechukua nafasi kama ya Martha katika Biblia. Tunajishughulisha na vitu ambavyo havina sifa kwa Bwana, ndivyo tunaharibu nafasi zetu tukifanya. Na wale ambao wanajishughulisha na vilivyo vyema, Bwana akiwabariki, tunaanza kulalamika. Bwana tusaidie. Tukiwa kizazi cha sifa, je, tunawakuzaje walio miongoni mwetu? Tunawakuza vijana wetu, wasichana wetu, wajane, mayatima namna gani katika makanisa yetu? Wakati huu ni wakati mgumu, tukikaa nao tuwafundishe, tuwakumbushe. Mkufunzi mmoja alicheka nami akiniambia ya kwamba jamii zetu za Kiafrika tumekuza watoto wa kike, lakini tukasahau namna ya kukaa na watoto wa kike waliokuzwa vyema, tulio wafunza ambao wamesoma. Katika wakati huu maboma yetu Jamii ambayo ni ya sifa yasitoe watoto ambao wanafuzu kidato cha 4 na hawawezi kukaa nyumbani kama hatuko. Hawajui kazi za nyumbani, hawajui kazi za kanisani. Bwana atusaidie, kwa sababu tukienda tutaacha kanisa gani? Tutaacha jamii gani ya kumsifu Kristo na kufanya kazi ambayo inaleta utukufu kwa Kristo ambaye tunamwabudu. Tumesoma Kumbukumbu la Torati, miaka 7 ya kuachilia katika wakati wa korona. Je, tunawaonaje walio na ukosefu miongoni mwetu, hasa maskini? Kanisa la Anglikana lina mikakati miema mizuri. Tuna mipango ya miaka 5, na sijui kwa nini, najua ni mapenzi ya Mungu ya kwamba mwaka huu ambao ni wa mishonari na uinjilisti, korona imekuja. Wakati huu ambapo korona iko, tulikuwa na Pasaka, tukawa na Pentekote, tukawa na Utatu. Na je, vitu hivi vinadhihirika katika maisha yetu kama Wakristo? Katika mafundisho yetu, katika tamaduni za Kianglikana, hasa tukifikiria juu ya maziko. Tumekuwa na tashwishi nyingi, hakuna sifa kwa sababu watu bado wanapingana. Tunaambiwa kwamba tuzike mapema, tuzike muda mfupi. Hatutaki hapo. Jamii ambayo ni ya sifa. Pia nafasi ya maombi. Biblia yangu inanifunza na yako ya kwamba kuna maombi ya aina mbili. Lako ni moja ama la pili, huwezi kuwa katikati na huwezi kuwa katika yote. Ombi la Mfarisayo na ombi la mtoza kodi. Mtoza kodi alijiona ya kwamba hawezi mbele zake Bwana. Alijiona kama mwenye dhambi, lakini Mfarisayo aliona yeye ni hodari sana, anajua vitu vyote. Katika wakati huu wa korona, Bwana ananikumbusha mimi na wewe kuwa na ombi kama la mtoza ushuru na kuwa mwinjilisti, kuona mwingine bora kuliko mimi, na kutofikiria kwamba ni kanisa hili ama ni dhehebu hili ndio bora kuliko lingine. Mungu hafungwi katika dhehebu, Mungu haweki katika nyumba fulani, Mungu haweki katika mtu fulani peke yake. Na Roho Mtakatifu yuko nasi sote. Tukisema ya kwamba ni msaidizi wetu, ni mwalimu wetu. Matendo ya Mitume, tumeona roho ya mwenye kuhimiza. Tukitaka kuwa jamii ama kizazi cha sifa, ni lazima tuwe watu wa kuhimiza wengine. Wakati huu wa korona, kuhimiza ni jambo muhimu katika kanisa la Bwana. Paulo akasema ya kwamba nawaambia muwe hodari. Na akasema ya kwamba pia hawa wanaume wasiokaa katika chombo hiki hawataokoka. Wapendwa, tukiwa jamii ya sifa, ni lazima wakati huu wa korona tujue tuko wapi na Kristo tukitaka uokovu. Tunaambiwa mambo mengi tukitaka kufungua makanisa, yale ambayo tutahitajika kufanya. Lakini katika barabara yetu ni lazima tuwe na mambo fulani ya kuwahimiza wapendwa wetu, jamii zetu, kanisa la Kristo. Maneno kama enendeni, simameni, msiogope. Na hapo tutakuwa jamii ya sifa. Wakienenda katika neno la Kristo, wasipoogopa na wakisimama imara, tutashinda. Korona imetufanya mambo ambayo tulifaa tuwe tunajua, tulifaa tuwe tunafanya, tulifunzwa katika shule ya chekechea, tumeyasahau. Kunawa mikono, kufunika midomo tukienda.
Chafya, mambo haya yote tumesahau, na korona imekuja kutufunza na kutukumbusha. Na katika pastoria yetu katika nyakati hizi, tukiwa watu wa sifa, jamii ya sifa, ni lazima tutazame mambo ambayo yanasumbua jamii, hata katika kanisa zetu. Watoto wanadhulumiwa, kuna maboma, wakina mama wamedhulumiwa, wazee wamedhulumiwa. Nilikuwa nikisoma stakabadhi fulani zikisema juu ya wasichana ambao wameshika mimba wakati huu. Miezi miwili imepita. Na ni jambo la kuleta taharuki katika maisha ya mtu yoyote. Katika wakati huu kama kanisa, kina baba, kina mama, tunahitaji kuwa washauri wema. Tunahitaji kuwa karibu na watu wote, hasa vijana. Tusemezane nao, tuwafunze. Kuna njia nyingi, tusipoenda kanisa tunaweza ongea nao aje? Tuna WhatsApp, tuna Facebook, tuna SMS, kuna hivi vitu vyote. Mnafanyia nini hizo simu Bwana aliwabariki nazo? Bwana asifiwe. Ni za kuleta utukufu kwa jina lake Bwana. Ni lazima tuwe tayari tukitaka kuwa jamii ambayo ni ya kusifu, tujiulize masuala makubwa na tuyajibu vyema. Nikajiona nikitazama swala la wale walio zaidi ya miaka 60, na sheria mpya zinasema ya kwamba itawabidi wakae nyumbani. Bwana asifiwe. Na wanaweza kuwa na maswali, hawatutaki, sasa kanisa haitutaki, sasa nini? Hayo ndiyo mambo wapendwa, Bwana anafaa kutusaidia tukiwa jamii ya sifa. Tutawapangiaje hawa wazee wakikaa nyumbani waone utukufu wa Kristo? Kwa kumalizia, nikakumbuka maneno mazito ambayo nilikuwa nikiimba nikiwa chekechea juu ya kumsifu Kristo, na ni mazuri kwa wakati huu wa korona, ambao Bwana alikuwa anasema ya kwamba ninajenga watu wenye nguvu, watu wenye sifa ambao watapita katika nchi hii na Roho wangu wakileta utukufu kwa jina langu. Kimalizia ikasema ya kwamba jenga kanisa Bwana, utupe nguvu. Wimbo mzuri ambao unaenda kwa ufupi ya kwamba for I'm building a people of power and I'm building a people of praise that will move in this land by my spirit and will glorify my holy name. Build your church, Lord, make us strong, Lord. Umependeza, lakini nitakomea hapo. Bwana tusaidie leo ya kwamba tuwe kizazi cha kumsifu. Nikijiuliza, je, katika wakati huu wa korona, kanisa nzuri ni ipi? Kasisi mzuri ni yupi? Dhehebu zuri ni lipi? Askofu mzuri ama archbishop ni yupi? Ni yule ambaye anaishi kwa kumsifu Bwana kila wakati, akiwa ushuhuda ulio hai kwa utukufu wake Mungu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shukuru Mungu kwa mtumishi wake Reverend Gloria Tabu kwa kusema nasi ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amempa. Natumai ya kwamba tumebarikiwa sisi ambao tumeusikiza huo ujumbe. Ujumbe unahubiriwa ili uweze kubadilisha maisha ya wanaosikiliza. Mimi nikiwa mmoja wao, na imani ya kwamba ujumbe huo umepata nafasi katika maisha yangu na maisha yenu ambao umeusikiza. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akasulubiwa, Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Maombi dhidi ya janga la korona. Mungu uliyejaa huruma na kweli, twaja kwako katika unyonge na udhaifu, tunakuja kwako katika hofu yetu,
Tunakuja kwako kwa uaminifu,
kwa kuwa wewe peke yako ndiwe tumaini letu.
Wewe ndiwe tumaini letu.
Twaweka mbele yako ugonjwa uliopo katika dunia yetu.
Tunakugeukia wakati wetu.
Leta busara kwa madaktari,
Uwape fahamu wanasayansi,
wajalie wauguzi huruma na ukarimu,
lete uponyaji kwa wale walio wagonjwa,
wakinge wote walio hatarini zaidi,
wafariji wote waliopoteza wapendwa wao,
wapokee waliofariki katika makao yako ya milele.
Wapokee katika makao yako ya milele.
Uimarishe jumuiya zetu,
Tuunganishe kwa huruma zako,
tuondolee hofu yote mioyoni mwetu.
Tujaze na ujasiri na imani katika jumuiya.
Yesu, ninaamini kwako. Yesu, ninaamini kwako. Yesu, ninaamini kwako. Amina. Sala ya siku ya leo ni Jumapili ya tatu baada ya siku ya Utatu. Nashukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya watu wenye hekima na akili, na ukawafunulia watoto wachanga. Baba, hivyo ndivyo ilivyokuwa mpango wako. Tujalie kwamba sisi kama watoto wachanga tuyakumbatie mambo muhimu ya ufalme wako na kuyaongoza maisha yetu yalete utukufu kwa jina lako. Amina. Tuombe. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu umeona kwamba imekupendeza sisi tuje katika kanisa hili, na tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu katika wingi wa rehema zako na neema yako utazidi kutuongoza katika hali hii ambayo tumo. Na zaidi ya yote tunakumbuka hali hii yenye utata, hali ambayo imeleta hofu na wasiwasi katika maisha ya wanadamu ulimwenguni kote. Hali hii ambayo hatukuitarajia kwamba itatukumba mwaka huu 2020. Wengi walikuwa na mipango mingi, lakini mipango yao imebadilishwa kwa sababu ya ugonjwa huu wa korona. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakuomba ya kwamba uweze kuingilia hali hii, na nina imani ya kwamba umeshaingilia hali hii na utaigeuza ili hali ya kawaida iweze kurejea na watu wako waweze kuendelea na shughuli zao. Tunaomba kwamba wale ambao hawajawezesha kuingia makanisani uweze kupata nafasi ya kuingia kurejea kanisani tena. Makanisa yetu yaweze kufunguliwa ili Wakristo waweze kuabudu kama vile walivyokuwa wakiabudu. Tuwaombea Wakristo wanapoendelea kuabudu kule nyumbani, ya kwamba walinde katika ibada zao zile wanazofanya katika nyumba zao. Wale wote wanaosikiza neno lako wakiwa kule nyumbani, Mwenyezi Mungu zidi kuzungumza nao. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya taifa hili la Kenya. Tunaomba kwamba viongozi wetu waweze kuwajibika na waweze kutumia wakati huu kufanya yanayostahili, hata pesa zile ambazo wako nazo, zile pesa ambazo si zao bali ni pesa ambazo zinastahili kusaidia wananchi wa Kenya, hasa zaidi wale ambao wameathirika na maambukizi haya ya korona, ya kwamba pesa hizo ziweze kuwekwa katika matumizi mazuri, zisije zikafyonzwa, zisije zikaibwa, bali wale wanaohusika waweze kuzitumia vizuri. Walio wagonjwa waponye, walioathirika, wale ambao bado wanaugua, Mwenyezi Mungu, wawe nyumbani, wawe hospitalini, tuomba kwamba waponye. Na wale ambao wameathirika kwa kupoteza wapendwa wao waliokufa, walioaga kwa sababu ya magonjwa haya ya korona, tuomba kwamba wape amani na utulivu na faraja yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakumbuka gatuzi letu la Busia. Kikumbuka madereva hawa wa magari makubwa makubwa wanaosafirisha bidhaa kwenda katika nchi jirani, tuomba kwamba walinde, watunze, na wale walio Patikana wakiwa na ugonjwa huo waweze kushughulikiwa na kupewa tiba. Tuomba kwamba wao pia waweze kujiendeleza vizuri ili wasije wakaambukiza wengi katika gatuzi letu la Busia. Mwenyezi Mungu, tutakumbuka uongozi wa gatuzi hili la Busia. Sasa kwa sababu ya uaskofu wetu wa Nambale, tunakumbuka askofu, tunakumbuka mama askofu, tunakumbuka familia yao, tunakumbuka hata wachungaji wote katika parokia zote ambazo zimo katika uaskofu wa Nambale na familia zao na huduma wanayoifanya katika parokia zao, na viongozi wa makanisa wote tuwaombea, hata wale wanaolinda idara mbalimbali na Wakristo wote kwa jumla tunawainua mikononi mwako kwa sababu unawafahamu wote. Sema asante Mwenyezi Mungu Baba kwa sababu unatupenda Mungu na hamna lile ambalo linakushinda wewe. Yale ambayo hatujaomba utazidi kutuombea kwa sababu wewe unafahamu kile ambacho kinastahili katika maisha yetu. Tuungane zote pamoja kusema sala ya Kristo Mtakatifu. Mwenyezi Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu kusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Mungu awe nanyi. Tumefika mwisho wa ibada yetu na neno linaendelea. Tauliza kwaya itupatie wimbo wa kutoka.
He has done for me, he has done for